Dkt. Paul Mhame, karibu sana katika TBC Aridhio. Kwa uharaka ama moja kwa moja kabisa kwenye mazungumzo yetu, utupitishe kwenye tathmini fupi ya tangu mlipoidhinisha zile dawa pamoja na mafuta tete kwa ajili ya kutumika kwenye mapambano ama makabiliano na magonjwa yale ya mfumo wa hewa.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli mwanzoni mwa mwezi huu Februari, Wizara ya Afya kwa kupitia waziri wetu wa afya tulipitisha au tulitangaza rasmi dawa tano na mafuta tete ya aina mbili, na mwitikio wa utumiaji ni mkubwa, ni mkubwa sana, kwa sababu mpaka inafika mahali watu wanauliza tutazipata wapi. Tuna utaratibu sasa wa kufuatilia matokeo ya hizo matumizi ya hizo dawa. Tayari tuna timu yetu iko Dar es Salaam kwenye hospitali zote za Dar es Salaam, na timu iko pia Mwanza kwa ajili ya kufuatilia matumizi ya hizo dawa, na timu hiyo pia itaenda Moshi kwa maana ya KCMC na Mawenzi ili kupata matokeo ya hizi dawa.
Ni yapi matumizi sahihi ya dawa hizi ambazo serikali kupitia ninyi mmeziidhinisha kwa ajili ya matumizi haya?
Tunashauri wa Tanzania wasitumie mbili kwa wakati mmoja. Kwa mfano, unatumia Nimricaf alafu unatumia Covido pamoja, au Nimricaf unachanganya na Planet Plus Plus pamoja, au unachukua Bingwa unachanganya na Covotanza pamoja. Hapana, tunakuomba utumie moja moja kwanza ili tupate matokeo, au na wewe uwe na uhakika wa matokeo kabla hujaamua kubadilisha nyingine.
Ni yapi madhara yanayoweza kutokana na matumizi ya dawa hizi?
Dawa hizi ndio sasa zimeingia sokoni na hakuna anayejua kwa uhakika, ingawaje tunajua kutokana na mchanganyiko wa dawa zilizotengenezea dawa hizi. Kwa mfano, ukinywa Nimricaf na Covotanza zinawezesha damu kuwa nyepesi. Sasa kwa mtu ambaye anakwenda kufanyiwa upasuaji ni lazima mwambie daktari wake kwamba bwana, mimi natumia Nimricaf au Covotanza, ili wakati wa upasuaji unavyoendelea daktari ajue kwamba damu ya huyu mtu itakuwa nyepesi.
Wakati mwitikio wa watu kutaka dawa hizi ukiwa ni mkubwa kiasi hicho, inasemekana kwamba wauzaji na wao wametumia mwanya huo kuuza kwa bei ambayo wanaona wao inafaa, tofauti na ile ambayo wazalishaji walikusudia iwe hivyo. Kama waratibu ama mlioidhinisha dawa hizi kutumika, kuna mfumo gani unaotumika kuratibu vile vile bei kuhakikisha hawa wauzaji wa mwisho na walaji wa mwisho wanapata kwa bei ambayo ilikusudiwa?
Ndugu mtangazaji, wizara imeweka utaratibu kwa wazalishaji wauze kwa bei ya kuzalishia kwa hawa wanaosambaza hizi dawa, lakini wakubaliane na wasambazaji kwamba bei ya mlaji ibaki ile ile. Kwa mfano, Planet Plus Plus yeye anauza kwa bei ya mlaji ni shilingi 25,000, lakini huyu msambazaji anamupunguzia mpaka kufikia shilingi 20,000. Kwa hiyo ni matarajio ya serikali kwamba msambazaji atachukua Dodoma kwa shilingi 20,000, lakini ataiuza Mwanza kwa shilingi 25,000 na sio zaidi hapo.